Hujambo, hii ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Karibu kwa habari za kuaminika zaidi kutoka hapa Washington DC. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama afanya ziara Kenya na kufungua mradi wa vijana Kogelo. Rais wa Eritrea na waziri mkuu wa Ethiopia watoa wito wa upendo na umoja kwa wananchi wao katika mwendelezo wa makubaliano ya amani. Na rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Russia Vladimir Putin wamekutana hivi leo huko Helsinki, Finland, katika mkutano wa kihistoria ambao unatarajiwa kufungua njia kwa mazungumzo zaidi kati ya viongozi hao wawili. Rais Trump amempongeza Putin kuwa ni mmoja ya viongozi wazuri sana na kumwelezea kuwa hii ni fursa nzuri kwake, hasa ikizingatiwa kuwa hivi sasa hakuna mahusiano mazuri sana kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu za nyuklia. Marekani kuwa na mahusiano mazuri na Russia ni jambo kubwa sana, amesema Bwana Trump, na kuongeza kuwa Marekani wana maswali mengi na ni matumaini yake kuwa watapata majibu ambayo wanayatafuta. Rais Trump amesema wana mambo mengi mazuri ya kuzungumzia viongozi hao wawili katika hali ya kuboresha mahusiano baina ya mataifa haya mawili. Na aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama yuko magharibi mwa Kenya baada ya kuwasili jijini Nairobi hapo jana na kufanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha upinzani cha ODM Raila Odinga. Obama amewasili katika kijiji cha Kogelo ili kufungua rasmi mradi utakaowasaidia vijana kukuza talanta yao kupitia michezo, ufundi, uigizaji na hata ushonaji. Watakaofaidika na mradi huu ni vijana watakaokuwa wamemaliza kidato cha nne na wale walioko mitaani wakitafuta ajira. Kila kijana atatakiwa kutoa mchango wa shilingi 200 za Kenya ikiwa kama ada ndogo kujiunga katika mafunzo ya mradi huu. Japo wakazi wa eneo hili wamefurahishwa na ziara hii, lakini pia wamehuzunishwa baada ya kushindwa kumwona Obama kutokana na kuwepo ulinzi mkali, na wale walioruhusiwa kumwona ni wale walioalikwa tu. Na hapa baadhi ya wakazi hao kutoka Kogelo wana maoni.
Singeweza kumuona kwa sababu naambiwa sina kadi. Sasa hii kadi hata wangeniuzia saa hii ingekuwa mzuri na weko nazo lakini wauzi. Sasa wanasema walifunga jana. Sasa mimi nashindwa taona namna gani, ni mtu tumetoka mbali tumekuja kumuona.
Sasa niko na furaha sana juu watoto wetu pia wanafundishwa pale, wanaweza kuongea na wazungu, wana furaha, wanajiongea na wenzao. Sasa niko na furaha sana juu hata hii mji yetu jina yake iko juu sana.
Obama ni mtoto yetu, tumefurahi kukuja yake hapa kwetu. Tunakaribisha yeye na furaha mingi. Makosa ni moja tu tumeona. Hawezi kuzuia sisi kuona Obama, hawezi kupanda gari ya salamu sisi na tuko na yeye na furaha sana. Mbona yeye hapana, we vivi tu kwa juu, kwa hewa tucheke, tufanye sigala nini kigelegele. Hiyo tu, na kwa kuingia nyumbani kwao tumefurahi.
Na huko Tanzania, licha ya kuwa bado sekta ya uvuvi haijawekezwa vya kutosha kiasi cha kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi hiyo, wavuvi wadogo nao wameisihi serikali kuwawekea mazingira wezeshi ili kuboresha shughuli zao na kuwa na tija. Katika eneo la ukanda wa bahari ya Hindi, wavuvi wadogo bado wanatumia zana duni huku wakilalamikia masharti magumu yanayotatiza kazi yao. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam ameandaa taarifa ifuatayo.
Shughuli za uvuvi zikiendelea katika eneo la bahari ya Hindi, Dar es Salaam. Mtumbwi huu ukionekana kuwa na idadi kubwa ya watu wanaofanya shughuli moja ya uvuvi. Ni kazi ngumu kutokana na ukosefu wa zana za kisasa katika kazi hii. Kwa mujibu wa viongozi wa vyama vya ushirika wa wavuvi, ushirikishwaji mdogo kwenye kufanya maamuzi yanayoathiri moja kwa moja shughuli zao, mfano marufuku ya matumizi ya baadhi ya vifaa katika uvuvi, ni changamoto kubwa kwao.
Niiombe serikali yetu kwamba ikubali kwamba kanuni ya mwaka 2009 ambayo imetungwa ili kujaribu kurekebisha uvuvi, hii kanuni si salama kwa wavuvi wadogo wadogo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na hii tunaipigia kelele sana na bado tunaendelea kuipigia kelele kwamba tunaiomba serikali ibadilishe kanuni hii kwa sababu haimsaidii mvuvi bali inamkandamiza mvuvi.
Kanuni hii imepiga marufuku matumizi ya mitungi ya hewa ya gesi katika shughuli za uvuvi. Kanuni hii imetoa namna ya nyavu ambazo kama anatakiwa kutumia, lakini kanuni hii inasema ringnet ivue kuanzia maji mita 50.
Tuna teknolojia duni inayopelekea kufanya kazi kwa ugumu sana. Ya pili, tunakosa mahusiano mazuri baina ya mamlaka zetu na sisi wavuvi. Kwa maana neno jingine ni kwamba hakuna kinachotushika mkono kwa karibu.
Hivi karibuni akizindua mpango wa pili wa kukuza kilimo, ufugaji na uvuvi, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliagiza usimamizi wa kina kwa sekta ndogo ya uvuvi, kwa akionyesha kukasirishwa na mwenendo mbaya wa sekta hii.
Tungeweza tukaanzisha viwanda vya samaki. Nimesema kuanzia Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 hakuna kiwanda cha samaki. Pamoja na kuwa na bahari kule, kuna tuna, kuna everything, hatuna kiwanda cha samaki hapa.
Hadi sasa sekta ya uvuvi imeshuka ukuaji wake kwa 2% baada ya kukua kwa 2.7% mwaka jana, tofauti na 4.7% mwaka 2016. Kufanya shughuli hii ya uvuvi kwa kutumia zana hizi ambazo bado duni inaonyesha wazi ni kwa kiwango gani wavuvi hawa wanahitaji uwezeshwaji ili kuweza kufanya kazi hii kwa ufanisi zaidi na kuchangia katika pato la taifa. Kutoka hapa katika eneo la bahari jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na kutoka katika chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anatuletea habari za dunia kwa ufupi.
Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte amesema kwamba nchi tano za Ulaya zimekubali kuwapokea wahamiaji 450 wanaosafirishwa kwa meli za kijeshi ambazo zimekwama katika bandari ya Sicily. Takriban watu 60, wengi wao wakiwa watoto na kina mama, waliokolewa kutoka kwenye boti iliyotengenezwa kwa mbao wakiwa safarini kutoka kaskazini mwa Afrika, walikubaliwa kuingia katika bandari ya Pozzallo, Sicily siku ya Jumapili. Watu 7 wamejeruhiwa baada ya maafisa wa polisi kutumia gesi ya kutoa machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji waliozingira majengo ya serikali na kuingia kwenye uwanja wa ndege kusini mwa Iraq. Serikali imetuma wanajeshi na kuweka amri ya raia kutotoka nje ya nyumba zao katika miji kadhaa ili kukabiliana na waandamanaji wanaopinga ufisadi na utawala mbaya ambao vimechangia maisha mabovu katika sehemu yenye utajiri mkubwa wa mafuta ya Basra. Uturuki imeadhimisha miaka miwili tangu kutokea kwa jaribio la kumpindua Rais Recep Tayyip Erdogan lililosababisha vifo vya takriban watu 250 na kupelekea nchi hiyo kutangaza hali ya hatari mara kadhaa, huku maelfu ya watu wakiwa wamekamatwa na kuzuiliwa gerezani, maelfu ya watumishi wa umma kufutwa kazi kwa kudaiwa kushirikiana na magaidi. Erdogan amelaumu wafuasi wa mhubiri wa Kiislamu aliye uhamishoni Fethullah Gulen kwa jaribio hilo la kumpindua. Na wanajeshi wanaoungwa mkono na serikali ya Russia wamefanya mashambulizi makubwa karibu na mpaka wa Israeli wa Golan ambao bado unashikiliwa na upinzani, wakati waasi na familia zao walikuwa wanaondoka mji wa Deraa kusini magharibi mwa Syria chini ya mpango wa uokoaji ulioafikiwa wiki jana. Sehemu kubwa ya mkoa wa Deraa unadhibitiwa na serikali ya Damascus baada ya kutekwa nyara na wapiganaji kwa muda wa miaka 7.
Na Rais wa Eritrea Isaias Afwerki na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed wametoa wito wa kuwepo upendo na umoja kwa wananchi wa mataifa hayo mawili wakati kiongozi wa Eritrea alipofanya ziara yake ya kwanza rasmi mjini Addis Ababa baada ya miaka 22. Ziara hii inafanyika siku 5 tu baada ya viongozi hao wawili kutia saini makubaliano ya amani mjini Asmara, huku wakazi wa mataifa hayo ya pembe ya Afrika wakisherehekea mabadiliko ya ghafla ya upatanishi. Kujua mengi zaidi, tuungane na Abdu Shakur Abud kwa ripoti kamili.
Rais Isaias Afwerki alipokelewa kwa shangwe na nderemo kuwahi kutokea katika mji mkuu wa Addis Ababa siku ya Jumamosi. Na katika tamasha la muziki kusherekea mageuzi hayo ya ghafla ambayo hayakutarajiwa, Viongozi hao wawili hapo jana waliingia jukwani wakishikana mkono, na Rais Isaias alionekana karibu anatoa machozi akizungumza kwa mara ya kwanza kwa lugha ya Kiamhara.
ያለፈው በባህላችንና
Kwa sababu ya nguvu zetu za zamani za kihistoria na kitamaduni, tumefanikiwa kuharibu njama za kueneza chuki na ulipizaji kisasi kati yetu na dhamira ya dhati kuendelea mbele pamoja katika njia ya maendeleo, ustawi na utulivu katika kila nyanja.
Kiongozi huyo alisisitiza kwamba hakuna atakayeweza kuwapokonya upendo walioanzisha hivi sasa pamoja na amani. Akimjibu, Waziri Mkuu Abiy alimpongeza mgeni wake kwa kuchukua hatua ya kishujaa kukubali upatanishi huo.
የሚቀበል መኖሩ።
Msamaha humpatia nafuu ya akili mtenda maovu na humpatia uhuru wa nafsi kwa aliyetendewa maovu.
Dr. Abiy amesema makubaliano yao ya amani yanabidi kuwa mfano kwa bara la Afrika. Wakati wa ziara yake ya siku 3 rasmi huko Ethiopia, Rais Isaias atafungua tena ubalozi wa nchi yake mjini Addis Ababa na ujumbe wake utatembelea maeneo mapya ya viwanda pamoja na mazungumzo ya kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na biashara. Mamilioni ya Waeritrea waliolazimika kukimbia nchi yao kutokana na utawala wa kimabavu na kulazimishwa kujiunga na jeshi kutokana na uhasama kati ya nchi hizo mbili wametoa maoni yanayotofautiana. Wahamiaji walioko Israel hawajafurahia sana matokeo haya ya kihistoria. Blats Ayasus akizungumza na shirika la habari la Reuters anasema hawajafurahia mambo haya.
Why? If you say that, why? Because
Kwa nini hatujafurahia makubaliano ya amani? Ni kwa sababu makubaliano ya amani hayajawahusisha wananchi wa Eritrea. Makubaliano yamefikiwa kati ya dikteta wa Eritrea na serikali ya Ethiopia. Kwa hiyo hatuwezi kurudi huko kwa sababu dikteta yungali yupo.
Hata hivyo, wakimbizi wa nchi hiyo mjini Addis Ababa wamefurahia, kwani tangu makubaliano ya amani kutiwa saini, mawasiliano ya simu yameanza moja kwa moja, mpaka umefunguliwa, usafiri kati ya nchi hizo umeanza baada ya kufungwa miaka 22. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Haya basi, ndiyo mambo jinsi yalivyokuwa, na sherehe zinaendelea nchini Ufaransa baada ya kutoa ubingwa wa dunia jana kwa kuifunga Croatia kwa magoli 4-2 katika fainali ya kombe la dunia iliyoshuhudia mabao mengi yakifungwa toka mwaka 1966. Katika mchezo wa fainali ulishuhudia magoli mengi zaidi ulipigwa mwaka 1958 kwa Brazil kuibanjua Sweden magoli 5-2. Katika mashindano ya mwaka huu magoli 169 yalifungwa, ikiwa ni magoli mawili pungufu ya magoli yaliyofungwa katika michuano iliyopita nchini Brazil na Ufaransa mwaka 1998 ambayo pia Ufaransa ilitoa ubingwa wa dunia. Sherehe zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya Ufaransa kwa kuandikisha ubingwa wa pili, ambapo sasa jezi za Ufaransa zinakuwa na nyota mbili. Licha ya sherehe hizo, inaripotiwa kuwa zilitokea ghasia katika mji mkuu wa Paris baina ya mashabiki na polisi. Sherehe zinaambatana na ghasia ambazo zimetokea nchini Ufaransa, lakini kwa upande wa Croatia mambo yalikuwa tofauti. Licha ya kufungwa, maelfu ya mashabiki waliingia mitaani kupongeza timu yao baada ya mchezo wa fainali ya kombe la dunia kumalizika. Eneo ambalo mashabiki walitumia kuangalia mchezo huo, Zagreb, ilitumika kufanya sherehe kwa watu kumwaga maji hewani na kuimba mara tu kipenga cha mwisho kilipopulizwa. Mashabiki wengi wa Croatia wanasema walijisikia fahari sana na timu yao ambayo ilifungwa na Ufaransa kwa magoli 4-2 jijini Moscow katika uwanja wa Luzhniki. Mapokezi makubwa yameandaliwa leo hii pamoja na mchezaji bora wa mashindano Luka Modric. Waziri Mkuu wa Croatia Andrej Plenkovic aliwaagiza wakuu wa kazi kuwaachilia wafanyakazi kutoka mapema makazini hii leo. Basi ni hayo ambayo tunayo katika michezo. Turejee kwako Mary Mgawe.
Na ndio tumefika mwisho wa Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, usiku mwema.